Kwamba toka tuliachana mwezi ule wa pili nafikiri mwishoni mpaka leo ametulinda sote kwa pamoja, pamoja na kwamba tumepitia kwenye changamoto mbalimbali, zaidi sana baadhi ya kata zetu katika halmashauri yetu ikipitia kwenye changamoto kubwa ya mafuriko ambayo imetuharibia miundombinu kwa sehemu kubwa. Nikitambua kata hizo kwa mfano Olturumet ikiongoza, ikifuatiwa na Olorien, Sambasha na maeneo yote ambayo yamepata athari. Hakuna maeneo ambayo hayajapata athari kwa kweli, kwa kusema kweli. Kwa hiyo tutoe pole kwa halmashauri, kwa kata hizo, waheshimiwa wa kata hizo na wananchi kwa pamoja. Lakini pia nichukulie nafasi hii pia kuwashukuru viongozi wa chama, tumshukuru Mheshimiwa mbunge, ofisi ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi na timu yake kwa namna ambavyo walijitoa kwa hali na mali asubuhi hadi usiku na kutoa chochote ambacho waliweza, kwanza kwa kufikia sehemu kubwa ya wahanga wa mafuriko hayo katika kata zetu, na waheshimiwa madiwani ni mashahidi. Lakini zaidi sana kwa kuweza kama halmashauri, ofisi ya mkurugenzi na nyinyi waheshimiwa madiwani tuliweza kutoa misaada mbalimbali. Kwa mfano excavator yetu mpaka leo iko kule, tumetoa mafuta na kadhalika. Lakini sana juzi ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya mkurugenzi na ofisi ya chama walishiriki angalau kuwashika mkono wale ndugu ambao wapata athari kubwa kwa kuwapatia chakula na vitu mbalimbali kwa ajili ya kukidhi maisha yao kila siku. Baada ya kusema hayo, naomba nitangaze rasmi sasa kwamba kikao chetu kimefunguliwa rasmi. Karibuni kwa ajili ya mijadala ya kawaida, kila mheshimiwa diwani awe huru. Lakini pia tungetamani bila kuathiri michango ya mheshimiwa diwani yoyote, tujitahidi kuzingatia kanuni ya kila mheshimiwa diwani kuchangia hoja moja mara moja. Kwa hiyo jipange, kila ambacho unataka kuchangia basi hakikisha unachangia kitu kimoja, kwa sababu ukinyosha mkono mara mbili kwa kweli sitakupa. Si lazima tukae hapa mpaka usiku. Tujipange yale mambo ya msingi tuyajadili kwa uhuru kwa ajili ya mustakabali wa halmashauri yetu na watu wetu, lakini pia sio sawa tukae mpaka jioni sana au mpaka saa fulani. Baada ya kusema hayo, pia nitambue wageni walioko hapa. Nafikiri yuko